اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Alhamdulillah munshi'ul ayami washuhur wa mufni al-awami wad-duhur. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wa astaghfiruh. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Nabiyyun sallama alayhi al-hajar wa naba al-ma'u min bayni usbu'ayhi. Sallallahu wa malaikatuhu wa salihuna min ibadihi. Kama wahada rabbahu wa arrafa bihi wa daa ilayhi. Allahumma wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmin la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu, Mwenyezi Mungu ambaye alizianzisha siku iwe ni ibra kwetu na miezi kadhalika, anaondoa miaka na karne iwe ni mawaidha. Na msifu na mtukuza Allah, natubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal, na shahidilia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Muhammad mtoto Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake, mbora wa viumbe. Amani na salama zimimikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana aliza na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku Mwenyezi Mungu atamuinua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sote tuliohudhuria na walioipata siku ya leo, ametujalia kuupata mwezi katika miezi ambayo imewekwa ndani ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jumada al-Akhir, mwezi wa ambao unaitwa Jumada. Jumada ni neno la Kiarabu na mwezi ni mwezi wa sita. Limekuja kuleta maana katika lugha yetu ya Kiswahili ni kwamba ni maji kuwa yanabadilika na kuwa barafu kwa sababu ya wakati ambao Waarabu walikuwa wakiishi ni wakati kuna baridi kubwa ambayo ni zamharir, baridi ambayo si ya kawaida. Zile nyakati zile walikuwa wakiziita Jumada. Kwa hiyo lianna almiyaha kana tatajamadu lizamharir, maji yote walikuwa wanayoyatumia sawa ya mvisima au ambayo yamo katika vyombo vyao yalikuwa yakibadilika yanakuwa ni barafu, wakawa wameuita mwezi Jumada. Huyu mwezi ukitoka inakuja Rajabu, na Rajabu ikitoka inakuja Shaaban, na Shaabani ikitoka unakuja Sayyidu Shuhur. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, Jumada ni mwezi ambao una mafunzo mengi mno, ambao ulitujaza furaha na simanzi kwa pamoja Waislamu. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliwaambia Waislamu wote mtambue ya kwamba khilafatu nubuwa baadi, utawala ambao utakuja baada yangu utachukua khilafatu nubuwa baadi 30 aman, utachukua miaka 30 utawala. Mtume akamaliza akasema thumma almulku, kisha utakuja ufalme. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema dini hii itasimama kwa kupitiwa na makhalifa 12, ithna ashara khalifa, makhalifa 12. Kisha Mtume akasema kulluhum min Quraishi, wote watakuwa ni Makuraishi. Ndugu zangu waumini, hapa ndipo tukajifunza jambo. Mtume hatodumu milele, ataondoka. Na ilikuwa ni siku nzito kwa sisi Waislamu.
Amesema Hassan, wa hal adalat yawman raziyatu haliki raziyata yawmin mata fihi Muhammadu, hakuna siku ambayo ilikuja kuwa nzito kwa Uislamu na msiba wake ukawa mkubwa kama siku alikufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni katika rithaa yake aliyomwomboleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati alikufa. Wakana yauma alithnaini, alikufa siku ya kwanza akazikwa siku ya pili Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alipozikwa watu wengi walionekana kuwa wamesimama nafasi zao, nafsi wamezikaza kweli kweli, lakini wakati alitunga kaswida na kuonesha mtume jinsi alivyokuwa, sumia albukau fil Madina, Madina walisikika, kila mtu alilia kwa kusikia kaswida au poeme katika lugha ambayo itaeleweka zaidi, mashairi aliyoyatunga Hassan ibn Thabit ambaye ni porte parole wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, bitaibata rasmu linnabii wa mahadu muniru wa katafu rusumu wa tamhadu wa hal adalat yawman raziyatu haliki raziyata yawmin mata fihi Muhammadu biha hujuratun kana yanzilu wastaha min Allahi nurun yustadau wa yuqadu maalim lam tutmas ala lahdi ayuha ataha albila falayu minha tajaddadu araftu biha rasma rasuli wasbahu wa qabran bihi warahu fi turbi mulhidu wama faqada almaduna mithla Muhammadin wala mithluhu hatta alqiyamati yufqadu. Maneno aliyoyasema Hassan ya kuonesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Madina na alama za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizobaki. Moja katika alama ni kaburi lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi ukafika Madina, kitu cha kwanza utajifikiria ni kutaka kuliona kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ikawa ni alama. Waislamu, Mtume alifariki siku ya kwanza, ala al-amru ila Abi Bakr Siddiq, utawala ukaenda kwa Abu Bakr Siddiq. Utawala ukaenda kwa Abu Bakr Siddiq. Na leo tutakuja kujifunza hivi utawala unamfikia mtu kwa njia zipi? Wajibu na kama muslimina, na sisi kama Waislamu tusimame wapi pindi utawala utakuwa umetoka na kuhama kwa mwingine? Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameondoka dunia, watu wakalia. Walivolia, kuna watu ambao walionekana wamesimama kwa kweli, nafasi ambazo haikutegemewa watasimama. Shangazi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisimama, hakulia, na yeye ndio alikuwa ahla lilbukaa, angelifaa kulia kuliko wengine, lakini hakulia hizo siku zote au hizo nyakati zote hakulia. Alikufa baada ya swala ya alfajiri. Alikaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mchana wote wa siku ya Jumatatu ambayo ndiyo siku ya kwanza, hajaonekana shangazi yake amelia. Lakini mwishoni mwishoni wakaruhusu sasa, nendeni mkaone jicho la mwisho, na ni haki kwa familia kufanyiwa hivi, sio haki kwa kila mtu. Hapana, mnakosea utaratibu. Ni haki kwa familia kwenda kuona jicho la mwisho. Alipokwenda kumuona, akatazama, akasema maneno tu mazuri, yakaja kuwa ni mafunzo. Alisema haya maneno katika mashairi yake: ala ya Rasulallahi kunta rajaana wa kunta barran wa lam taku jafia kunta rahiman hadiyan wa muallima liyabki alayka liyawma man kana bakia. Mtume ulikuwa kunta rahiman hadiyan wa muallima, ulikuwa ulikuwa mwenye huruma, ulikuwa kiongozi bora na pia mwalimu mzuri, na pia ulikuwa ni matarajio yetu sote. Lakini nataka niwaambie walimwengu walio wenye kutaka kulia, lakini mimi sintolia, mimi sintolia. Watu wakashangazwa na hili neno sintolia. Kisha akamaliza jumla yake akisema, walakin abki min alharaji atia, ntalia kwa utundu ambao utakuja baada yako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno ya shangazi yake Mtume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamzika katika chumba chake ambacho alifia ndanimo, katika chumba chake akazikwa. Na hili ni jambo special kwa mitume, wanapofia yukbaruna haithu yamutuna, wanapofia hapo ndipo ambapo wanapozikwa. Kila mtume akifia barabarani atachimbiwa hapo hapo atazikwa. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alizikwa katika chumba chake, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipozikwa, watu wakafanya shura katika Saqifa Bani Saida, kabla an yuarad juthmanuhu turab, Kabla hajazikwa walifanya mkutano, wanatazama nani ambaye ataandaa mazishi yake, lazima aweko kiongozi, nani atashika dola, nani ambaye atawasimamia Waislamu baada ya wafati Rasulillah. Watu wa Madina wakakaa wakalitazama hilo jambo, na watu wa Maka wakalisikia kuwa watu wa Madina wanakaa kwa kutafuta nani atakuwa msimamizi wa hili jambo. Akaenda Abu Bakr Siddiq wa Umar thumma Abu Ubaida. Walivyokwenda kule wakasikiliza Abu Bakr Siddiq akawaambia, sikilizeni, Mungu anasema ya ladhina amanu, enyi mlioamini, mliomwamini Allah, ittaqullah, mcheni Allah, wakunu ma sadiqin, na muwe na watu wa kweli. Wanakusudia watu wa Maka. Wakakumbuka ile watu wa Madina, wakawaachia watu wa Maka waamue. Akawaambia, sikilizeni, mimi naona kuwa anayekufa ni Umar ibn Khattab, asimamie hili jambo, mkishindwa mchukueni huyu mwingine. Wakamweka Abu Ubaida. Ikawa wote wamekaa kimya. Umar akasema, tulimuona mtume na kutanguliza mbele yetu katika dini, alafu sisi tuthubutu kumtanguliza mwingine. Wakawa wamemkubali Siddiq wa anadhaka, utawala wake ukaanza kabla an yuwara juthmana rasulillah sallallahu an yuwara juthmanu rasulillah sallallahu alayhi wasallam turab, kabla mwili wa mtume haujaingia katika udongo. Tayari Abu Bakr Siddiq baada ya mtume kuzikwa, kila Muislamu akaelekezwa msikitini, njooni msikitini mtoe baya. Wakatoa baya ya kwanza ya Abu Bakr ni Siddiq. Abu Bakr Siddiq wakana fi ghiyabi Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib hakuwepo, mke wake alikuwa ni mgonjwa, alikuwa anasumbuliwa na magonjwa. Ali ibn Abi Talib madama hakuweko, wakaja ushatu fil Madina au almurjifuna in sahha tabir au bi uslubi alquran, wakawa murjifuna fil Madina, wakawa watu wenye kuzuazua mambo Madina. Ilikuwa hivi, kwa nini hakuja? Na ndo usratu malakia, kama mtaniruhusu nitumie hilo neno, na ndiyo familia ya kifalme, na ndiyo mmoja katika familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkubwa tena bora. Ikawa wamezungumza mengi. Ali ibn Abi Talib balaghahu al-khabaru, habari zikamfikia, akatoka akambai Abu Bakr Siddiq baya ya tatu ambayo ilikuwa ni shura. Hivyo utawala ukaja kumpa mtu nafasi ya kuongoza bishura, kwa shura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume wakati hajafa, washawiruhum fil amri, washauri katika mambo, wa amruhum shura bainahum, jambo lao ni shura. Shura ndio inaweza ikamfanya mtu kuwa kiongozi. Na hivyo faharian, inafaa kwa kila msikiti uweke ili jambo, uepuke mambo ya makamati, uanzishe mambo ya shura. Hapa utagonga lengo la sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul illahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha, waambie Muhammadi mfalme, waambie ya Muhammad, sema e mfalme wa falme. Wa hadha nida, ewe mfalme wa falme, unampa ufalme umtakaye, yani uongozi umtakaye, na kuna ule ambaye unauondoa uongozi wake. Hivyo ndivyo sunna ya ulimwengu ilivyo, wanakuja watu na wanaondoka wengine, na hapa wanapokuja tutawapigia makofi na kuwaombea dua, na wakiondoka na sira mbaya, wakiondoka na seve mbaya, hapa ndipo watabaki yulaluna hina minadahri, watapata laana katika mimbari na watu kuwazungumza, na sheria inaruhusu kitu kama hichi, kumzungumza mtu kwa kile ambacho alichokifanya bila kumtusi. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia Abu Bakr Siddiq apate utawala, akaja alituhukumu, akahukumu ulimwengu wa Kiislamu, akalinda rawabitul Islami, akalinda vitu ambavyo vinatukusanya sote katika Uislamu. Aswala, tutaswali, akailinda swala Abu Bakr Siddiq, ikawa ni swala sote tunaswali kwa lugha moja, sote tunaelekea kibla kimoja. Akalinda kibla ambacho kinatufanya sisi kuwa Waislamu, tutaelekea fasi moja, qiblatukum ahyaan wa amwata. Akalinda hija ni moja tu, ikikupita basi imepita, hakuna hija ya nchi nyingine, ni huko huko alikotumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ni moja katika vinavyowakusanya Waislamu. Akalinda kitabu Allah, akalinda Qur'ani, ni kitabu kimoja tu ambacho ndicho katiba.
Yoyote atathubutu kuleta rai yake ndani ya hicho kitabu au fikra, hakubaliwi. Akalindwa, akakilinda kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo Waislamu akawa amevilinda vyote, akalinda nguzo ambazo zimetufanya sisi kuwa ndani ya Uislamu. Ukipoteza mojawapo, wewe sio Muislamu. Wakati alipata utawala, wakaja watu ambao wanadai hatutotoa zaka. Akamwambia zaka inatolewa. Wakamwambia soma Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema khudh min amwalihim sadaqa, chukua Muhammadi katika mali zao zaka. Akamwambia sio muradi, sio lengo ambalo alilikusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa alikuwa anamkusudia mtume peke yake. Alkhitabu linabii wa liummatihi, malengo ni mtume na umma wake. Someni aya zingine, Mwenyezi Mungu amesema waqimu salata wa atu zakata, simamisheni swala na mtoe zaka. Kumbukeni Mungu alisema ili sisi tupate udugu lazima tusimamishe swala na tutoe zaka. Mwenyezi Mungu alisema hivyo, bali akajalia vitu vizungumzwe, Mwenyezi Mungu avilete au avitaje viwili viwili. Ni mara tatu tu alizungumza vitu viwili viwili ya kuviachanisha. Alitaja sala na zaka, akajitaja yeye Mwenyezi Mungu na mtume, kisha akataja wema wa wazazi wako na akataja na haki zake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ni vitu vitatu Mwenyezi Mungu hakuna nafasi alivitaja kimoja peke yake, alitaja viwili viwili. Waqimu salata wa atu zakata, simamisheni swala na mtoe zaka. Akataja Mwenyezi Mungu atiu Allah wa atiu Rasul, mumtii Mwenyezi Mungu na mumtii mtume wake. Kisha akamaliza akataja haki ya mzazi wako na haki yangu. Ukivunja haki ya mzazi wako umevunja haki yangu. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, Mungu kisha amua na ameamrisha asiabudiwi yoyote isipokuwa yeye Allah. Wabilwalidaini ihsana wabirru ila walidikum, na mtende wema kwa wazazi wenu. Waislamu walivyowasomea wale ambao waliogoma kutoa zaka, kuna waliofahamu wakaelewa, na kuna wabishi waligoma kabisa, sisi hatutotoa zaka. Akamwambia baini wa bainakum saif, kama hamtotoa zaka upanga utazungumza. Akaandaa jeshi lake Siddiqi. Alivyoliandaa jeshi kwenda kuwapiga vita, Umar akamtazama akamwambia, unapiga Waislamu vita? Akamwambia hapana ya Umaru, wamevunja moja katika rawabitul muslimin, wamevunja moja katika vinavyowafunga Waislamu wawe ndani ya Uislamu, wawe na umoja. Kutoa zaka ni umevunja rabita katika rawabitul Islam, umeharibu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akamsomea aya, Umar akazinduka, ni kweli, kumbe ili tuwe wa ndugu lazima tutoe zaka. Fa intabu waqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din, wakitubia wakatoa zaka na wakasimamisha swala ni ndugu zenu katika dini. Abu Bakr Siddiq akajielekeza kuwapiga vita huku akiungana na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Miaka miwili Waislamu wakaupata utawala ambao ni ukhalifa mzuri baada ya utawala wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ulisema kweli ni muujiza maneno yako. Anasema Mtume, ma talaati shamsu wala gharabat, hakuna siku jua lilichomoza au likazama, ala ahadin afdal min Abi Bakrin ila yakuna nabia, hakuna siku jua lilichomoka au likazama kwa mtu bora, mtu bora kuliko Abu Bakri Siddiq, labda awe mtume au nabii. Wengine wote walimwengu wote mbora wao ni Abu Bakri Siddiq. Mtume alizungumza, Mtume aliwaambia Waislamu, na kuhakikishieni mimi nataka kuondoka. Wakana yauma alkhamis, ilikuwa siku ya Alhamisi, zimebaki siku nne tu aiage dunia. Akamwambia, sikiliza Aisha, niitie baba yako, yuko chumbani. Chumbani kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu akiwa chumbani anajua jinsi anavyoishi, ana uhuru, huria, ana freedom, ana uhuru wake yeye, anajua jinsi atakavyoishi. Lakini alimwambia mwite Abu Bakri, usithubutu kuwaite wengine, na umwite na kaka yako aje, mashahidi waenee, hata aktuba kitaban, niandike mie, nataka niandike. Fa inni, naokopa an yatamanna mutamannin, anaweza akatamani mwenye kutamani, kuwa yeye ndio aula bil khilafa, anafaa kuwaongoza Waislamu. Anaweza akaja mtu yoyote akatamani hivyo. Wayaba Allah walmu'minuna illa Aba Bakri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtaki mtu yoyote baada ya mimi kufa, hamtaki yoyote, na hata waumini hawamridhii yoyote wala hawawezi wakamkubali yoyote isipokuwa wanamtaka Abu Bakri Siddiq. Tayari Abu Bakri Siddiq ametuhukumu miaka miwili na miezi mitatu, lakini lazima dunia, dawamul hali min almuhal, ni vigumu kabisa. Dunia lazima hiyo uipishe tu, dunia lazima uiage. Abu Bakri Siddiq akawa ameondoka dunia baada ya miaka miwili na miezi mitatu, tarehe 14 za mwezi wa Jumada. Zimebaki siku chache tu tuione siku aliondoka Abu Bakri Siddiq. Ameondoka dunia Siddiq, lakini sababu za kifo chake ndizo zile zile za walimwengu. Amesema Ibn Shihabi katika sira yake, anasema ya kwamba alitembea yeye na Harith ibn Kilda ambaye ni daktari wake. Alivyokuwa ametembea, akaitwa na mmoja katika walimwengu, wakawa wamemwandalia chakula kizuri. Sio kila mtu anaweza akapenda mafanikio yako, hapana. Kuna wengine wanachukizwa na mafanikio yako wewe. Siddiqi watu wote wanamtaka, watu wote wamemridhia, lakini anamtembelea mmoja katika ulimwengu, amepaka sumu katika chakula. Alivyokula Siddiqi na daktari wake, daktari akashtukia jambo hilo. Alivyoshtukia hilo jambo akasema, sikiliza Khalifata Rasulillah, nahisi kuwa hichi chakula kina sumu, hichi chakula kina sumu, hichi chakula madama kina sumu, na hii sumu mimi na uzoefu itatuchukua mwaka mzima, kisha tutafika tunaondoka dunia. Abu Bakr Siddiq lam yakun tabiban, hakuwa daktari, hakuwa hodari katika hili jambo. Akamtazama akamwambia, kama ndivyo hivyo, dhalika taqdiru al-aziz al-hakim, hivyo hiyo ndiyo mipangilio ya Mungu. Tarehe kama ile ile ilikuwa ni siku ya Jumatatu, akafariki Abu Bakr Siddiq. Wanachoni wakasema hapana, Ibn Shihab, hapana, twende mbali zaidi. Anasema tufate kauli ya mwanaye. Alioga siku ya ambayo kulikuwa baridi, ilikuwa ni Jumada, siku ambayo kuna baridi. Jumada ni mwezi ambao hata maji yanakuwa barafu kwa sababu ya hali ya hewa ambayo haikuwa nzuri kwa huyo wakati. Alioga hiyo siku, alivyooga ikawa ndiyo sababu ya mabadiliko ya afya yake. Akastakhlif Waislamu, akatuachia mafunzo ya kwanza kabisa sisi Waislamu. Akatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia shura, mie nimechaguliwa kwa shura, Waislamu mlinichagua kwa shura, lakini siwezi nikaliacha tena hili jambo. Nyakati zimebadilika na regle inasema la yunkaru taghayyuru al-ahkami bi taghayyuri al-azman. Hii ni regle juridike, ni regle ya dini yenu, ni regle ya sheria ya Kiislamu. Si makosa kubadilika kitu katika dini kwa sababu nyakati zimebadilika. Akamwambia sintokuachieni nafasi. Ikiwa kama mimi ndio hivyo niliingia tu, kuna watu wakagoma kutoa zaka. Mimi mlinipenda, mliniona mshauri wenu, mlinifanya kiongozi wenu kabla hajafa Mtume. Niliwasalisha sala kadhaa 18, Mtume yuko hai, mkakubali. Lakini pamoja na hivyo nilivyochukua utawala, kuna watu waligoma, sintoachia hili jambo. Akamwambia namuacha kiongozi wenu awe Umar ibn Khattab. Ikawa ni jambo la pili la kupata kiongozi. Mwanzo kabisa ni shura. Akija kwa shura, lillahi darun, ni wema Mwenyezi Mungu ametujalia kuufanya, ni wema Mwenyezi Mungu ametujalia kuupata. Kama hakuna shura istikhlaf, akija kiongozi akamwacha mwingine na waachia huyu, basi ni sheria lazima tuifuate. Siddiqi akatuachia Umar. Kwa nini Siddiqi haukufata shura? Kwa sababu nyakati zimeshabadilika. Kuna wageni walishaingia, kuna Waperse wa Kirani hawapendi utawala. Mtume aliwavunja akaondoa utawala wao. Anawajua vyema Siddiqi radhiyallahu anhu, alijua ulimwengu ulishabadilika, Madina kulishaingia mutatafiluna wa dukhala walishaingia. Kuna wengine wana picha za masahaba wa Mtume na wengine ni zaidi ya Firauni, wapo Madina wamekita mle, wanasubiria yantahizuna alfuras, bado wanasubiria fursa tu. Siddiqi akatazama Nikiacha shura, ulimwengu ulishabadilika, na waachia kiongozi. Akawaachia kiongozi ambaye ni Umar ibn Khattab, akamwambia huyu ndio anafaa katika hizi nyakati. Nimewahukumu mpole, nimewahukumu na huruma, lakini hivi sasa anayefaa anafaa kutumia nguvu ili mkae kwenye mstari. Akawaachia Umar ibn Khattab. Waislamu, ndio nyakati ziliwasumbua Mashia, ndio nyakati Mashia wanazilani, ndio nyakati Daulatul Irania. Someni historia Waislamu, kinachoumiza ni nyie kwenda tu moja kwa moja. Hivi mnajua tarehe 14 ni siku gani katika nchi ya Irani? Inaitwa Yaumul Mar'a, ni siku ya mwanamke. Kwa nini iitwe siku ya mwanamke? Sina muda au niruhusu kudondoa na kusimulia matokeo kama haya. Waislamu, ndiyo siku ambayo amechukua utawala Umaru, na ni siku ambayo Abubakri ameuaga utawala. Tazameni Waislamu alivyochukua utawala Umar ibn Khattab, akaanza kuweka mambo nafasi yake. Wale ambao walikuwa na ubinafsi akawarejesha, wale ambao walikuwa na fikra. Abubakri Siddiq akitoka tu, tukiingia kwenye shura tutapita na tasallalu liwadhan, tutawapitia, tutatumia pesa, tutawaghilibu, tutaharibu, tutabadili. Watu wana njaa, watu wanahitaji maisha, tunaweza kuambia wakasikia. Kuna watu walikuwa wameshaandaa vingi ili waweze kuudhuru Uislamu. Abubakri Siddiq akawachia astakhlifukum amira, na kuachieni kiongozi. Umar ibn Khattab akawahukumu Waislamu, akawapa sheria jinsi inastahiki kuwepo. Waislamu, kuna wale ambao wakaona sasa imekuwa shida, stresi zimekuwa nyingi, kwa sababu kuna wale tulikuwa na malengo baada ya Abubakar Siddiq tufike, hatuwezi kufika nini, wakawa wameanza kuzidisha machafu ndani ya Madina. Umar ibn Khattab akawaambia, sikilizeni, mi nimehisi kuwa kuna mambo yamebadilika, mmeanza kumwasi Allah. Zilzala imesikika siku ya jana na haikuwahi kusikika Madina. Wallahi la inada la usakinukum fiha abada, ikirudi zilzala simchagui yoyote, mfahamu nitakuhamisheni au mimi niondoke. Umar ibn Khattab akaanza kutafuta jumba baada ya lingine, anawatafuta wale mutatafilina wa dukhala. Alaingia nyumba, alivyofika akasikia watu wanakunywa pombe, wanatoa masauti, kumbe kuna watu wanakunywaga pombe Madina. Akavuka ile clôture, akaingia. Alivyofika watu kila mmoja akatafuta njia zake. Waislamu, kijana mmoja akawa amemtazama Umar, ni kweli tunakunywa pombe, lakini hata na wewe umekosea. Hawa ndio viongozi wema, na wewe umekosea. Sisi kweli tumekunywa pombe, lakini mbona wewe haukutoa salamu wakati umeingia? Mbona wewe haukutufahamisha wakati umeingia? Ulipita wapi? Njia zipi ulitumia wakati unaingia katika hii nafasi ambapo tunatumia pombe? Waislamu, Umar bin Khattab akakiri, lakini akawa ametoa amri kwa Waislamu, pombe katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakayeinywa atapigwa fimbo 40. Ndiyo sheria ya Mungu kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmekaidika, pombe zimekuwa nyingi Madina. Nasema hivi sasa nabadili pombe na wapigeni fimbo 80. Wa inutumudna, mkirudi na mimi nitarudi, kaeni nafasi zenu. Akawaambia nitapiga kuanzia hivi sasa fimbo 80. Watu wakaanza kujitazama, anapigwa mtu fimbo 80, akaona nikirudi tena kunywa mara nyingine huyu jamaa anaweza akaziongeza. Watu wakakaa nafasi zao. Kiongozi wa Uislamu akatawala kuanzia tarehe 14 za mwezi wa Jumada, ambayo ndiyo tarehe hiyo hiyo alifariki Abu Bakr Siddiq. Ashura ibadallah, katika vitu vinavyomfanya mtu kuwa kiongozi ni shura. Ukiwa kiongozi lazima uje kwa shura. Umekosa shura, uje kwa istikhlaf. Kiongozi amesimama msikitini, jamani, mimi naondoka, na huu ndio utaratibu. Mimi naondoka na kuachieni na uacha uongozi kwa mtu fulani, na uacha uongozi kwa mtu fulani. Nimeona kuna jambo kadhaa anafaa na anaweza kuweka mambo nafasi yake. Hii inaitwa istikhlaf. La mwisho kabisa, alghalaba, nguvu. Kiongozi akija kwa nguvu Akawa amezitumia kisha akaufikia uongozi kwa nguvu. Sisi Waislamu kazi yetu ni kumtii na kumsikia, ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abdul Malik ibn Marwani ambaye aliachwa na Marwan ibn al-Hakam alikuwa ni mdogo na kaka yake ndiyo alikuwa mkubwa, walikuwa ni wawili katika utawala wa Bani Umayya. Baba amefariki, na kanuni mfalme akifariki basi mtoto wa kwanza ndio anachukua uongozi, lakini mtoto wa kwanza hakuwa jeshi yeye. Wakazozana na mdogo wake. Mdogo alikuwa ni katika viongozi wa majeshi Waislamu. Abdul Malik ibn Marwan alivyozozana na mkubwa wake akamwambia, twende Ikulu, twende tukazungumze, ukinishinda mimi nakuachia uongozi. Wakaingia Ikulu wawili, raia wote wanamtaka kaka mtu na jeshi lote linamtaka Abdul Malik ibn Marwan, Raisul Arkan, ndio chef d'etat major ambaye ndio mdogo mtu, lakini raia wanamtaka kaka mtu. Wameingia Ikulu, akamwambia tusome katiba inavyozungumza. Walivyoisoma katiba inazungumza mkubwa ndio atachukua nafasi ya uongozi, mdogo atachukua baada ya mkubwa kuondoka. Wakaitizama katiba, Abdul Malik ibn Marwan akauchomoa upanga. Alivyochomoa upanga ni jeshi, fikra zake zote zinaelekea kwenye jeshi. Akauchomoa upanga akamwambia, kaka, sikiliza, mimi nimeitetea hii nchi, huyu utawala nimeulinda, eti leo tu uje uvamie huyu utawala, siwezi. Akamwambia nakuwa. Kaka mtu akaona kama ni mambo ya kufa hayo, basi mimi nimeuachia utawala. Akamwambia umeuachia utawala baada ya kuona upanga, kwa kweli sintokubaliana na wewe. Akamwambia istabqini anfauka, niache mdogo wangu, mimi nitakuja kukunufaisha, mimi ni ndugu tu, mimi ni damu, mimi ni kaka yako. Akamwambia kama ningelikuwa najua kuwa kubaki kwako kutaninufaisha mimi, kutanisapoti mimi, basi ningelia mpaka malakul mauti akose pa kupita, lakini najua ukibaki wewe ni hatari katika utawala wangu. Akamwambia la yashtamilu alfahlani fi khadhin illa ahlaka ahaduhuma al-akhar, ng'ombe mbili dume zikiishi nafasi moja, moja itaangamiza nyingine, lazima uondoke. Thumma zajja unukahu, akamchinja, akachukua kichwa chake akakitupa katika dirisha la ikulu. Watu wakapiga kelele, wanataka kuvunja ikulu. Akachukua badarati minadananir, akachukua pesa akazimwaga katika dirisha. Fanshaghala nasu bijamil amwal, watu wakaanza kushughulika na kukusanya pesa, kila mtu akamsahau yule ambaye alikuwa amemtetea. Watu wanashughulika kukusanya pesa. Akapata utawala Abdul Malik ibn Marwan kupitia ghalaba, akaongoza Uislamu na akaweka sawa baada ya kuwa amepata utawala. Mambo matatu yanamfanya mtu kuwa kiongozi, na akisha kuwa kiongozi una haki Muislamu kutazama alipita katika jambo lipi. Moja, shura. Mbili, istikhlaf, kiongozi kumwacha mwingine bila hata uchaguzi wala shura, anamwambia huyu atakuhukumuni kama jinsi alivyofanya Abu Bakr akamwacha Umar. Kisha alghalaba, nguvu. Anapokuwa na nguvu akapita kiongozi, kazi yako wewe ni kumwombea dua Mwenyezi Mungu, mpe huruma, atuhurumie Mwenyezi Mungu, jalia atufae, tufanane, tufaane. Thumma alamu ibadallah annakum fi yawmi aljum'ati sayyidil ayyam fasallu fihi wa sallimu ala sayyidil anam dhil wajhi al anwar wal jabin al azhar ash-shafi'u al mushaffa'u fi arasati yawm al mahshar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر وزبير الممدح. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وأصلح اللهم فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. آمين آمين آمين.